Mkutano huu mkubwa sio wa kwanza kufanyika. Kulikuwa na mkutano wa 27 ambako inasemekana palikuwa pana issue ya just transition, loss and damage. Unaweza ukatuambia nini juu ya just transition, loss and damage?
Okay, asante. Just Transition Loss and Damage, yani huu ulikuwa ni mkakati ambao ni kuweza kupambana, yani tunasema kukabiliana na hali dunia nzima, kuweza kukabiliana na changamoto za climate change from the uses of hydroelectric power to the uses ya kutumia wind energy kuweza kupata umeme, iko hivyo. Pia kutoka na kutumia umeme ambao tunasema umeme wa hydroelectric power, nao inabidi tuanze kutumia solar energy
Kwamba watu wa shift kutoka kwenye labda let's say non renewable energy to renewable energy, lakini pia labda kama tunaona kama kwa status ya sasa hivi ya Mtanzania, unadhani unaweza kuongea nini juu ya status ya Mtanzania kwamba kuna just transition, nini kinahitajika ili tuweze kutoka kwenye mfumo ambao ni una affect mazingira, unapeleka climate change kuja kwenye mfumo ambao utakuwa sustainable kwenye mazingira?
to renewable energy. Ndio inabidi kwanza awareness iwe raised, ambapo awareness tunaweza tukatumia vyombo vya habari vinaweza kwanza, inabidi tueleze, yani jamii iweze kutambua nini kinaendelea. Sio tu tunazungumza sisi wasomi, sisi ni wasomi, tutazungumza, watazungumza wanasiasa, lakini je, jamii itafikiwa na hii taarifa? Kwa hiyo ni kwamba jamii kwanza inabidi iwe na uelewa kwamba sasa hivi tunataka to transit from the uses of non-renewable energy kwenda katika renewable energy. Haya, pia kitu chengine naweza nikasema serikali inabidi isupport, sawa, kwa sababu ni kwamba almost watu wote wanataka kutumia the uses, let's say kuweza kutumia energy kama kuwa na solar, mtu kutumia umeme wa sola nyumbani kwake, lakini unakuta mtu, je, uwezo wa kununua solar panel anao? Ni kwamba hana. Kwa hiyo serikali inabidi ikae ifikirie hichi kitu. Je, tunahamasishaje watu? Inabidi kama kuwe kuna punguzo la bei au vipi, inabidi tufanye hivyo. Na pia kwa wale ambao wataenda huko katika COP28 inabidi wasisahau kuzungumzia, sawa, dunia inataka kutransit, lakini je, kuna nchi ambazo bado hazijaendelea zinatamani ziende katika transition, lakini haziwezi kutokana na economic status.
Ndio. Okay.
Economic status kwa upande wangu nahisi inabeba thamani kubwa kutokana na interview ambazo unaweza kufanya katika, yani tumefanya katika vijiji vingi tu Tanzania, unakuta watu wanatamani na wao wana majiko ya gesi, wao wanatumia solar panel, lakini unakuta mtu uwezo hana.
Ndio.
Kwa hiyo tuzingatie na hili pia.
Kwamba wewe ushaona ushaitoa mchango gani katika swala la kuhimili mabadiliko ya tabia nchi? Wewe kama binafsi ushaitoa mchango gani?
Aha, asante sana. Kwa upande wangu mchango ni mingi sana, lakini naweza nikasema kupanda miti. Of course tukipanda, yani kupanda miti tunachangia yani asilimia kubwa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na pia nahamasisha vijana wenzangu na watoto pamoja na wazee tupande miti, kwa sababu katika mabadiliko ya tabia nchi changamoto kubwa sana ni global warming, ndio ambapo sasa tukipanda mti, mti unasaidia, unaenda kuabsorb the carbon, sawa?
Ndio.
Yani tukiongelea mti tuna, yani katika component ambayo ina absorb carbon kwa kiasi kikubwa basi ni mti.
Ndio.
Therefore, tukiwa tuna miti mingi tunaweza kuminimize kwa asilimia kubwa global warming. Na point ya pili pia ni training. Though sijafanikiwa kuweza kutembea sehemu nyingi kuweza kuhamasisha watu, lakini kwa jamii yangu ambayo imenizunguka najitahidi kuhamasisha, yani kwa nini tuweze kutumia non-renewable energy.
Ndio.
Let's say mtu unataka kupika, kwa nini utumie non-renewable energy? Kwa sababu ukitumia non-renewable energy, hiyo miti ile ile ambayo tunahamasishana tuipande ndio ambayo ina absorb carbon, inabidi tu tuikate.
Kate. Wewe wito wako ni upi kwa watu wameenda COP28, kwa viongozi, kwa mtu yoyote? Wito wako ni upi? Yani call to action yako ni nini, ni ipi? Karibu.
Kwa watu ambao wanaenda COP28, kwanza nipende kuambia ni opportunity ambayo ni golden opportunity ambao wao wameipata. Sisi wengi tu ambao tuko huku tunaitamani opportunity lakini hatujaipata. Wao ambao wamepata fursa ya kwenda huko, It is the time to act, unite and deliver. Waende kama Tanzania tumewasend wao waka communicate na watu kutoka Afrika na watu kutoka mabara mengine duniani waje watuletee changes. Wasisahau haya yote ambayo tumeportray kwao, tunaomba wakafikishe. Swala kubwa kabisa ni kuhusiana na economic status ya Watanzania. Tunatamani kutransit lakini hatuwezi.